La watani zenu inaitwa Pila Tatu, Pila Pantev,
Pira gani? Ndio lile nililoona juzi dhidi ya wale nani sijui Nsingizini sijui Nsongozini.
Nsingizini Hotspurs.
Mshambuliaji hujui ni nani? Yule mchezaji wao ndo hata Zuena kubadilika hivyo. Kuna mchezaji wao namba 34 hata Zuena hakubadilika kiasi hicho.
Huyu ambaye anatakiwa na Yanga.
Nani wewe ulikuwa ni mtego huo kaka, ulikuwa ni mtego huo.
Eh bwana we. Kifua cha mambo yako.
Sema mambo yako. Yanga ni timu ambayo tunataka wachezaji wote wapambane uwanjani. Dumbe anapopambana uwanjani, Lassine Kouma anapopambana uwanjani.
Eh.
Sisi hatutaki wasindikizaji shehe. Namba 34 juzi alikuwa ni msindikizaji. Namba 10 ni kama mimi huwezi amini, juzi nilikuwa Benjamin pale.
Taje. Eh.
Namba 10 wao imetokea faulu ndio namuona kumbe yupo uwanjani. Yanga hatutaki wachezaji wa design. Tunataka wachezaji ambao kuanzia goalkeeper tunakuona muda wote dakika 90.
Eh.
Mshambuliaji tunakuona dakika 90. Yanga ni timu kubwa shehe. Usifananishe na timu. Kuna timu mbona imechukua mchezaji yuko kitandani, anapona yuko mafichoni, tunaamua amepona dakika 3 tunaona karudi kitandani.
Eh. Bwana.
Yanga sio timu ya kusajili wachezaji injury prone shehe. Yaani Yanga itofautishe kabisa na yaani yeye engineer aende sokoni akatafute wagonjwa.
Mm. Mm.
Hebu kuwa serious. Kuwa serious. Yanga ni timu ambayo sasa hizi kwanza tushajiweka. Na wengi mnachonga. Yanga ameshaangusha alama 2.
Eh.
Tunajua pa kuzipata.
Wakina nani hao?
Tunajua pa wakina nani sasa mimi na wewe hatujui. Ila Yanga timu inajua wapi itazipata.
Ah.
Tumeangusha kwa Mbeya City lakini tunajua wapi. Hata tunaweza tukaangusha nyingine tatu, lakini tunajua tutapata wapi.
Eh. Sasa tuambie unazipata wapi? Au mwenyewe hujui?
Utaona tutapozipata. Si ligi bado inaendelea, ligi ni marathon. Michezo si inakuja.
Eh. Eh.
Utaona tutapoenda kuzipata. Hiyo PCD yako utaichukua wewe afu utaangalia na ya kocha wetu ipi ni sayansi kweli kweli. Bwana huyu kocha wetu mimi sitamuelezea sasa. Ni kocha ambaye anajua. Na huyu kocha sasa sema makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe.
Eh.
Kwanza unajua kocha wetu anaitwa nani?
Pedro Goncalves.
Aye. Nani umesikia wapi hilo jina wewe?
Eh bwana, si ndio linavyoandikwa?
Hebu kuwa serious.
Basi tamka wewe.
Kama uwezi ita kocha Pedro.
Eh.
Kama hata hiyo Pedro pia inakushinda kwa sababu unaweza ukaishia kusema Pedri kumbe ni Pedro.
Ah. Eh.
Ita basi hata kocha Mreno wa Yanga utakuelewa. Sasa wewe unatuitia kocha wetu jina gani? Anaitwa Pedro Gonçalves.
Bwana eh.
Nakwambia huwezi kaelewa mambo hayo. Wewe jina Gonçalves umeshindwa wewe. Utaweza majina makubwa wewe kama nani chlorofluoromethane utaweza kulitamka wewe?
Hiyo ni linguistics, sayansi ya lugha.
Sasa wewe huwezi kutamka. Huyo kocha wetu ni sayansi ya football, asihitaji zaidi kumuelezea. Hata wajibu uwanjani.
Eh bwana, official Kevo wanasema kwamba amewakumbusha Roberto Carlos Prime, shuti la Zimbwe Junior, shuti la mbali.
Na ndio faida ya kuwa na mchezaji X factor kila eneo. Tuna X factor kwenye kiungo, tuna X factor kwenye ushambuliaji, tuna X factor kwenye beki material ya Dickson Job, big brain defender, tuna X factor goalkeeper mithili ya Djigui Diarra.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hizi tumemuongeza X factor kwenye flank za pembeni, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Mm.
Unajua mechi za Yanga ukiziangalia ukamwangalia na man of the match havijapishana shi.
Eh.
Kuna timu unakuja unaangalia mshambuliaji sijui kiungo amepiga free kick, amefunga na kagoli ka penalty magoli yake mawili, baadaye unakuja kumuona kashika kile kituzo cha man of the match.
Mm. Timu gani hiyo?
Mimi sijui, lakini unaijua.
Unaiogopa?
Mimi hamna timu naiogopa hapa.
Itaje?
Mimi timu nilizokuwa naziogopa ni mbili tu.
Eh.
Kama ulikuwa unanifuatilia tokea ligi inaanza.
Eh. Eh.
Niliwaambia either Mbeya City au Mtibwa Sugar, kwa sababu ligi iliyoisha hawakuwepo.
Mm.
Wote tuliomaliza nao ligi ambao walibaki, niliwaangalia sajili zao, mienendo yao, nikajua kabisa hamna hata mmoja anaweza kutuchallenge ubingwa.
Eh. Mm.
Nilitegemea Mtibwa atakuja na surprise.
Mm.
Alama tatu kashaziacha. Mbeya City kweli ameni surprise.
Eh.
Imeishia 0-0 pale Sokoine kwenye shamba la mpunga.
Bwana.
Ngoja tuangalie hizo nyingine za nyumbani kwangu itakuwaje. Ndio timu pekee ilikuwa nategemea, yani nilikuwa nategemea zinaweza kuni surprise ni Mtibwa na Mbeya City, maana sikuwa nazo kwenye ligi msimu ulioisha. Hizi nyingine zote hakuna hata moja ya kuni challenge. Turudi kwa Zimbwe Junior JR. Umeona kiwango chake? Anakaba, anashambulia, anacheza aerial balls, sliding tackling anacheza na anafunga pia.
Hi.
Usisahau anafunga. Zimbwe alisema ni mzee, sasa wenyewe watapima. Zimbwe anapiga cross hadi yuko nyuma ya uwanja. Yaani sio tu lazima awe kwenye flanks ndio apige cross. Kwa sisi Zimbwe sio tu usajili.
Eh.
Ni nyota ambao tumeileta kwenye kikosi. Kwanza ni experienced player. Ametoka kuivusha timu hatua ya makundi juzi kwa Mkapa.
Eh.
Leo anatupa goli la uongozi. Na kiukweli tulihitaji goli kwenye mchezo wa leo ili timu kuweza ku pull down. Ni goli ambalo pengine limechangia kutupa alama tatu. Hata kama ilikuwa asingefunga bado Zimbwe angeweza kutupa alama tatu.
Eh.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumemleta kuja kuonyesha ubora kwenye kikosi. Hatujajaza nafasi. Na tunajua anawauma kweli kweli, kwa sababu ukiangalia replacement ya Zimbwe kule ni kifo na usingizi.
Eh. Wapi huko?
Sasa kwani Zimbwe ametokea Mbao FC?
Kwa watani zenu?
Jibu unalo afu unauliza wapi tena shida? Mbona mwandishi unachimba chimba sana? Sisi hatutaki kuwapa mileage yao.
Ni kama unakwepa kwepa hivi.
Tunaogopa sasa. Imefika sehemu sasa Tunawachezea kila siku, tunawafunga.
Eh.
Ifika sehemu tena wanajinadi mtaani hawajaridhika. Juzi niliona wako na kampeni hawajaridhika. Wamefungwa mara 6 hawajaridhika. Wiki ya Mwananchi tumewapa na kichwa pia hawajaridhika. I promise you mara ya 7 tutahakikisha vilio vya hawajaridhika.